Watu wanapita wanaelezea ya shambulio la mbunge wa Singida, wala hayahusiani na kata hii hapa. Alafu na wale wamefanya hiyo kama ndio ajenda ya chama. Yaani ukiona chama cha siasa kinaweza kikatumia kuumia mtu kama ndio ajenda, ni chama kilichofilisika sana. Na mimi hiki kitendo cha kuja kusikia kwamba wamesema huku, nitakaporudi Singida nitawaambia wana Singida wenzangu, kwamba hawa watu tuwaangalie vizuri hawa. Wao Lissu ni mwenzao tu kwenye chama, sisi Lissu ni mwenzetu, ni ndugu yetu, tunatokea eneo moja. Inawezekanaje hao watu wanafurahia sana na wanaonekana wanaona kama mtaji fulani hivi wa kisiasa? Inawezekana kuna kitu walikuwa wanataka kitokee ili warushe maneno kwa serikali. Ndio maana polisi wanasema tuleteni dereva tumuulize, wamekaa naye wao wenyewe, alafu wanabeba hiyo kama ajenda. Nitawaambia wana Singida kwamba hawa watu tuwaangalie, hasa sasa wanapokuwa kwenye chaguzi, huwa wana kumbukumbu zinaonesha wana mienendo ya ajabu ajabu hivi. Jambo la pili, ndugu zangu, kwa sababu siku zinaelekea mwisho kwenye siku ya kupiga kura, na hawawezi, wamezoea zoea kufanya fujo, wamezoea kufanya fujo. Mimi niwaelekeze, nendeni kwenye kampeni siku hizi zilizosalia, na nendeni mkapige kura. Uwe mzee wewe nenda, mamangu nenda, jana mwenzangu nenda. Akitokea mtu yeyote akathubutu kukugasigasi, wewe kariri sura yake, na kama unajua jina lake na jina lake likariri, ili tumfundishe ustaarabu wa siasa za vyama vingi. Na yeyote atakayethubutu kufanya fujo, iwe kwenye kampeni, iwe karibu na siku ya kupiga kura, iwe siku ya kupiga kura ama baada ya kupiga kura, atakutana na mkono wa sheria, atakutana na mkono wa dola. Na bahati nzuri hapa nilipo na vijana wangu wapo, wale wote mtakao wakuta wanafanya fujo, wanawafanyia fujo mama zangu hawa wazalendo wanaoenda kutumia haki yao ya kikatiba, wanawafanyia fujo wazee, wanawafanyia fujo vijana wasiopenda vurugu, wafikisheni kwenye mkono wa sheria, tena muwaoneshe kwamba mmepitia mafunzo. Katika mazingira ya sasa leo hii, katika mazingira ya leo hii, kama upo mtu unakaa huko upinzani huko unatarajia kushinda, unajeruhi nafsi yako tu. Unatafuta kujeruhi nafsi yako kwa kazi nzuri serikali inayofanya na wananchi wanaziona kazi zinazofanyika. Wewe ukiendelea kukaa huko umekaa kupinga pinga, unajeruhi nafsi yako tu. Unajeruhi nafsi yako bure. Ndio maana leo rafiki zangu kule Dar es Salaam wameyaona haya.